الحمد لله رب العالمين، جعل سنة في رمضان فريضة، والفريضة 70 فريضة. أحمده سبحانه بما هو له أهل من الحمد وأثني عليه، وأستغفره من جميع الذنوب وأتوب إليه، وأؤمن به ولا أكفره وأعادي من يكفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا بعيدا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله تعالى على حين فترة من الرسل وانقطاع من الوحي وانطماس من المعالم، فأدى الأمانة وبلغ الرسالة وكشف الغمة ونصح الأمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلوات الله وسلامه عليه وعلى جميع أتباعه وحزبه إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم وإياي بتقوى الله أيها الناس، اتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واذكروه ولا تنسوه، واشكروه ولا تكفروه. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. Wapendwa ndugu Waislamu, awali ya yote apasaye kushukuriwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wetu, Allah ambaye amenijalia mimi na wewe kuipata faridha tukufu hii ya Ramadhan, lakini pia kuipata aljumaatul ula, jumaa ya kwanza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhana aidumishe kwetu Ramadhani awaman ba'da awamin, miaka endelevu, si kwa lengo la kuja kufurahikia futari na baadhi ya mahanjumati yapatikanayo katika Ramadhani, bali aidumishe kwetu kwa ajili ya ibada na maghfira na rahma, na Allah atuache huru na moto wa Jahannam. Ndugu zangu, neema hii ni adhima, ni kubwa mno. Sisi ambao Allah Jalla wa Ala jaala hayatana qaima, aliyeufanya uhai wetu ungali umesimama, lakini wako miongoni mwetu ambao uhai wao umekatika, haukusimama. Allah aliwachukua kwa sababu hii na ile, wakaianza safari ya akhera ambayo ndiyo safari ya kila mmoja wetu. Nasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la mahala, hakuna jinsi, ipo siku, ipo saa, ipo dakika na sekunde, na sisi tutaitika wito Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kurejea kwake.
Waliokwisha kutangulia tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka ya Ramadhani awaghfirie dhambi zao, na wale ambao wako mahospitalini Mwenyezi Mungu awaponye kunako maradhi yao. Rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ikhwati fillah, unwan li khutbatina liyawm Ramadanun madrasatun ruhiyya wa jasadiyya. Ramadhani ni madrasa, ni chuo cha kiroho, kuzijenga roho, lakini vile vile ni chuo cha kuijenga miili. Miili inajengwa na Ramadhan vizuri zaidi kuliko miezi mingine ambayo sio Ramadhani, lakini roho vile vile hujengeka ndani ya Ramadhani kuliko miezi mingine. Hii ndio unwani ya khutba yetu ya leo. Kabla sijazungumzia namna ambavyo roho zinajengwa na Ramadhani wala miili, kwanza kabisa tujue ufaradhia, ulazima wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, mwezi huu ni katika miezi yenye fadhila kubwa, lakini ibada ndani ya mwezi huu ni nguzo ya nne kunako nguzo za Uislamu. Wa saumu Ramadhana, na kufunga mwezi wa Ramadhani ni nguzo ya nne kunako nguzo za Uislamu. Ibada hii yajibu ala kulli muslimin wa muslimatin, ni ibada ambayo inamuwajibikia Muislamu wa kiume na wa kike, na wanawajibikiwa na ibada hii kwa kauli hii ambayo aya nambari 183 Suratul Baqara, Allah anasema, enyi ambao mmeamini, kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa wa kabla yenu. Allah baada ya kusema haya amehitimisha na lengo ambalo kwa ajili ya lengo hilo ndiyo kaifaradhisha funga kwa sisi na wa kabla yetu. Ifahamike ndugu zangu, sisi si wa kwanza kufunga. Kanat hadhihi alibada mashru'a lijamii al-umam, ibada hii ilikuwa ni sheria kwa umma zote, pamoja na kutofautiana sampuli ya kufunga na masiku ya kufunga, lakini ibada ilikuwa ni ibada kongwe ya kale kwa nyuma mbalimbali ambazo zimepita. Kana likulli umma tasumu fi kulli shahri thalathati ayyam, kila umma ulikuwa ukifunga kila mwezi siku tatu. Fawaritha hadha nabiyuna wa alayhi afdalu salatu wassalam, hili alilirithi mtume wetu Muhammadun zijuu lake rehma na amani. Wa adhafa yauma Ashura, akaiongeza siku ya Ashura. Na siku hii Mtume Muhammad alikuta tayari Mayahudi aliwakuta pale Madina, Bani Quraidha na Banu Qainuqa na Banu Nadhir wakidumisha yauma Ashura. Mtume aliwauliza, kwa nini mwafunga? Wakasema, dhaka yaumun naja Allahu fihi Musa, hiyo ni siku ambayo ndanimwe Allah alimuokoa Musa na hila na vitimbi vya Firauna. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, basi sisi twaifunga kwa sababu nahanu aula bi Musa minkum, sisi ni bora zaidi kwa Musa kuliko nyie. Utaona kwamba ibada ya funga ni ibada kongwe, ni ibada iliyoanza kwa umma mbalimbali. Kwa nini ibada hii imetumika sana na imefungwa na kila umma? Ibada hii ni ibada nzito, lakini lengo la ibada hii hajalibainisha kiongozi yoyote katika mitume, bali ameibainisha ibada hii lengo lake Allah subhanahu wa ta'ala muumba wetu pale aliposema la'allakum tattaquna, ili mpate kuwa wacha Mungu.
Ina maana ibada zote tunaweza kuzifanya tukafikia levo ya uchamungu, lakini shortcut, njia nyepesi, njia rahisi ya kufikia katika uchamungu ni funga, na hasa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala faradha siyama alaina linaili hadhihi alghayati an-nabila. Mwenyezi Mungu amefaradhisha funga hii kwa ajili umati Muhammad upate lengo hili tukufu, nalo si jingine ni kufikia katika levo ya uchamungu, daraja taqwa, ambayo ni daraja kubwa sana katika darajat alislam. Kwanza alislam, pili aliman, kisha at-taqwa. Daraja kubwa sana, daraja ambayo kufika kwake yahitajia taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kujua kwamba jambo hili ni lazima na halikuanzwa ndani ya ummati Muhammad, sasa yatupasa tufahamu nini hiyo funga, masyam, nini funga. Funga ni neno la Kiarabu lenye maana ya al-imsak, kujizuia. Ukijizuia wewe kwa namna ya neno siyam, sumtu bimaana nimejizuia. Hata Mama Maryam alisema katika Qur'ani wakati akifuatwa na watu kumhoji ili aseme namna ya ujauzito alioupata, lakini hata Nabiullahi Zakaria, wote hawa jibu lao alisema nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima liyawma insiya, mimi nimeweka nadhiri kwa Mola wangu, nadhiri ambayo sitosema na mtu. Amejizuia kusema na mtu yoyote yule. Kwa hiyo hata wewe ukisema sumtu, nimejizuia, inaweza ikawa umejizuia kusema, lakini hii sumtu bimaana nimejizuia na vitu ambavyo nitavitaja kishar'an. Hata ukisema swamati riyahu, upepo umejizuia, bimaana hauvumi kwenda katika pande unakoelekea upepo. Lakini katika sheria, na ndilo ambalo sasa kila mmoja hapa ajue, huwa al-imsak anil maakulati wal mashrubati min tulu'i al-fajri ila ghurubi shamsi biniyati al-ibada. Hawa al-imsak min al-akli wash-shurbi wal-jima' min tulu'i al-fajri ila ghurubi shamsi biniyati al-ibada, ni kujizuia kwa vitu vifuatavyo: kula, kunywa, kumuingilia mkeo tokea kuchomoza kwa alfajiri mpaka kuingia kwa usiku, lakini kwa nia ya ibada. Unaweza ukajizuia kufanya haya, lakini si kwa nia ya ibada. Kuna watu wanaweza kuamka hawali wala hawanywi wala hawakutani na wake zao, lakini hawaitwi wamefunga kwa sababu hawana nia ya ibada. Lazima kuwe na nia. Innamal a'malu biniyat, matendo yote, ibada zote, ili zipate kima mbele ya Allah Jalla waala na malipo, lazima ziwe na nia. Na funga ni jumla ya ibada ambazo zinahitajia nia. Mpaka Mtume Muhammad amesema, ma lam yubayyit siyama min al-laili fala sawma lah, yule ambaye hatoilaza nia ya funga usiku hana funga, kaamka muftira, asbaha muftira, huwa ghairu saim, si mwenye kufunga, ameamka kafungua. Lazima utie nia. La bisharti nutqi billisani, si kwa sharti uitamke ulimini, bali nia fil qalbi, bali iwe moyoni, uidhamirie moyoni kwamba mimi naamka sabah hali ya kuwa ni mwenye kufunga. Hiyo ndiyo nia mu'tabar shar'an, inayozingatiwa kisheria. Ama zile nyimbo na waitu soma ghadi an adai min yaumi shahr Ramadan, hizo taawid ahidi alislam, ni kuwazoezesha wale ambao wageni na wale ambao bado hawajakuwa na misingi sahihi na uimara katika mambo ya kisheria ya kifiqhi na si wazoefu wa ibada. Lakini nia nzuri ni ile ambayo iko moyoni kuliko kuitamka. Haya ndio maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wapendwa ndugu zangu Waislamu, ikiwa tumefahamu kwamba sisi tutakiwa tujizuie, basi hivi vyenye kuzuilika viko hivi ambavyo vimetajwa moja kwa moja vitatu: kula, kunywa pamoja na kuundama, kumwingilia mkeo. Ifahamike viko vingine ambavyo havikutajwa ambavyo ni vya hatari zaidi kuibomoa funga, yapaswa kila Muislamu avifahamu. Kwa hali hiyo, wanasheria wa Kiislamu wao wamesema tanqasimu hadhihi an-naw'iyatu min al-iftari ila qismaini. Hivi vifunguo hivi vinagawanyika kwenye aina mbili: al-iftaru al-mahsusi wal-iftaru al-ma'nawi, au muftiratun ma'nawiyya wa muftiratun hisiyya. Vifunguzi vya kimaana ambazo haviingiliki kiakili kwamba mtu kafungua, lakini kumbe kafungua. Na kuna vifunguzi ambavyo vinaingilika akili. Umekunywa maji, nafahamu mimi kwamba wewe umefungua, lakini pia umekula chakula, umemwingilia mkeo. Haya yote yananipelekea mimi kufahamu kwamba wewe umefungua. Lakini viko vifunguzi ambavyo havimkiniki kwa hali ya kawaida kumpelekea mtu kujitambua kuwa kafungua, na hivi ndivyo ambavyo hutupelekea wengi kushindana njaa pasi na kuwa ni wenye kufunga. Vinaitwa maanawia, kimaana. Navyo kuna alghiba, utesi. Mtume amevitaja hivi vyote kwa ujumla, ambavyo viko vitano: khamsun yuftirna saim au yufattirna saima. Vitu vitano vinamfunguza aliyefunga. Cha kwanza alghiba, utesi, wanamima, na ufitinishaji. Hivi vinamfunguza aliyefunga. Lakini pia hivi vinabatilisha udhu binafsi alhadith marwiyun inda sahihaini wa jamii a'immati alhadith, kwa vitabu viwili vilivyosihi Bukhari na Muslim, na vigogo wote wa hadithi, hadithi hiyo wamepokea. Alghibatu wan-namima yufattirani saima wa yanqudani alwudhu'a, utesi pamoja na uchonjelezi, kwa maana ufitinishaji, unamfunguza mtu saumu yake ikawa haipo, lakini pia unatengua udhu. Sasa ikiwa wewe unatengukwa na udhu, hal tasihu salatu bighairi wudhui? Je, swala inaswihi bila udhu? Kwa hiyo ina maana kwamba mtesi anakuja hapa kusali hali ya kuwa hana kitu, udhu tayari umetenguka. Lakini pia funga kwa yule mwenye kufunga imeondoka. Ndugu zangu, kam minna yaishu fi ishaati alfitna baina alaqran wa baina alahibba, ni wangapi miongoni mwetu wanaoishi kueneza fitna kati ya waliokuwa wapenzi, waliokuwa marafiki? Ni wangapi miongoni mwetu? Wa kam minna yaghtabuna laila nahara, na ni wangapi miongoni mwetu wanateta usiku na mchana? Watu hawalali, wanapiga simu kuteta. Utesi umekuwa ni bidhaa rakhisa, ni kitu ambacho kimezoeleka katika ndimi, mtu atete. Wallahi utesi ni mbaya, si katika Ramadhani, hata nje ya Ramadhani. Wapendwa ndugu zangu Waislamu, ikiwa sisi tunamwogopa Mwenyezi Mungu na kuiogopa siku ya mwisho, hadhar hadhar thumma alhadhar anil ghibati wan namima, tutahadhari sana utesi na ufitinishaji. Ni madhambi dhaifu kama nilivyosema, ukiangalia kikawaida utayaona kama ni madhambi ya kawaida, kama Hayashindani na baadhi ya madhambi, yani vijidhambi vidogo. Mtume anasema alghibatu ashaddu min zina, ghiba, utesi ni zaidi ya kuzini, utesi ni mbaya. Mtume aliwaambia masahaba wake, atadiruna malghiba, mnamjua mtesi nyie? Mnamjua mtesi? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Masahaba walisema Mwenyezi Mungu na mtume wake ndiye wenye kumjua mtesi. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, dhikruka akhaka bima yakrahu wa in kunta sadiqan, ni kumtaja nduguyo kwa jambo ambalo lamchukiza hata kama wewe ni mkweli. Masahaba wakasema, vipi ikiwa lile ambalo namsema ndugu yangu analo? Mtume akasema ikiwa analo faqad ightabtahu, ndio utakuwa umemteta hasa kama analo. Wa in lam takun fihi faqad bahatta, ikiwa hanalo unamzulia, umemuinamisha ndugu zako, umemdhalilisha, umemuinamisha uso nduguyo. Kwa hiyo utesi ni kumsema mtu jambo analo kabisa, unamsema. Kama kweli wewe ni Muislamu, tu'minu billah wa rasulihi wa malaikatihi wa kutubi, alaika bimuqabalat hadha al-akhi alladhi yuhituhu hadha al-ma'ib, ni juu lako kumfuata nduguyo aliyezongwa, aliyezungurukwa na aibu hii, mfahamishe, ndugu yangu, kuna amri kadha unaitenda, hii haifalii katika murua wako, katika utu wako, katika jamii yako, bali katika dini yako. Unamwambia nduguyo fi makanin farighin, katika mahala faragh, fi faragh, katika mahala ambapo patakuwa khala, fi khulwa bainaka wa baina, katika sehemu ambayo itakuwa ina usiri kati yako na nduguyo, unazungumza naye. Tansahuhu alla yaqa fil mahdhur, unamnasihi asije akaingia katika uharamu. Huu ndio Uislamu. Hili jambo halitakiwi. Lakini pia walkadhib, na kusema uongo katika Ramadhani ni jambo baya mno, bali uongo haufai katika wakati wowote, bali fi Ramadhani ashaddu khutura wa uquba inda Allah. Katika Ramadhani hatari yake ni kubwa na adhaba yake ni ya hali ya juu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hapa imekuja hadithi ya Mtume, man lam yadaa qawla zur wala amala bih falaysa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharaba. Ziki na uongo na kutumikisha na kutumia uongo kama silaha ya kupata riziki. Watu wanaishi kwa uongo, tengeneza yalafu alkalam, anayaviringanya maneno, yalufu alkalam, anaviringanya kama vile biringanya hivi, anayatengeneza, anakwenda kuyapeleka mahala afurahishe watu ili apewe kidogo aradha alhayata dunia, maisha haya yenye kuonekana machache ya kidunia apewe. Anasema uongo. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu hana haja, falaisa lillahi haja, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hana haja na mtu huyo, fi an yadaa ta'amahu wa sharabah, katika masala mazima ya kuacha chakula chake akaacha na kinywaji chake. Ni bora huyo mtu anywe na vile vile ale na afanye mengine ambayo yamekatazwa kufanywa ayafanye, kwa sababu anashinda na njaa, hapati kitu. Wa na'udhu billahi ta'ala min dhalika. Mwenyezi Mungu atunusuru. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Wapendwa ndugu zangu, kama qulna lakum sabiqa bi anna ramadhana madrasatun ruhiyatun wa jasadiyya. Ramadhani ni chuo, ni madrasa inayotujenga kiroho na vile vile inatujenga kimiili, kama alivyosema Mtume katika upande wa miili, sumu tasihu, fungeni mtapata afya. Wa hadhihi tajriba muhaqqaqa wa fa'ala Jaribio hili la kufunga watu wapate afya limeshahakikishwa na watu wengi wenye visukari, watu wengi wenye maradhi mbalimbali. Lakini ni jaribio jema sana. Mwili una mambo mengi, unaendelea kusaga ile mashine maidda, mashine ya chakula inasaga chakula miezi 11 min ghairi tawakuf, bila kusimama. Lakini fi som anta turihu almaidda, katika funga unaistarehesha ile mashine, inapumzika, inafanya kazi kwa udogo. Wana falsafa wa Kiislamu na wasiokuwa Waislamu, maatiba, madaktari wamelithibitisha hilo kupitia kinywa cha Mtume Muhammad. Sumu tasihu, fungeni mtapata afya. Lakini katika upande wa miili, asomu junna, funga ni kinga. Kinga gani? Sio inakukinga na mashetani, tajunnu anil maasiya, inakukinga na maasi. Mwenye kufunga yakunu baidan anil maasiya idha kana qad swama ibtighaa mardatillah, ikiwa amefunga kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah jalla wa ala, funga inamkinga na maasiya. Mtume Muhammad anasema inna ash-shaytana yajri ibna adama majra dam fadayiqu majarihi bisiyam, shetani hupenya kwa katika mwili wa mwanadamu kama vile ambavyo damu inapita katika mishipa, ndivyo shetani anavyopita katika mwili wangu na mwili wako. Ana nguvu kubwa sana ya kupenya na kupita katika miili yetu. Sasa anasema Mtume Muhammad, fadhayiqu majarih, basi ibaneni, zibaneni zile njia zake. Kwa nini? Bisomi, kwa kufunga. Ukifunga unazibana zile njia za shetani, anakosa njia ya kupita. Watu wazibane njia za shetani kwa kufanya ibada ya funga. Wapendwa ndugu zangu Waislamu, huu ni upande wa mwili, lakini upande wa kiroho, kwamba roho na yenyewe inastareheka na inafika mahala pakubwa. Hiyo takwa hiyo haifikishwi kwa aina yoyote ya ibada kwa mara moja kama funga. Utaswali kwa muda mrefu, utahiji kwa muda mrefu, utatoa zaka kwa muda mrefu, lakini kwa funga ni mara moja sana kufika katika daraja ya uchamungu, ambayo ni daraja ya tatu, daraja kubwa sana. Anasema Mtume Muhammad katika hadithi ya Al-Qudsi, alhasana biashri amthaliha, jema moja unalifanya unalipwa 10 mfano wake, ila 700 dhuf, kwenda katika mema 700, ila adhaafan kathira, kwenda katika mema mengi, mudhaafa, mrundiko wa mema. Ibada zote yoyote ukiswali hapa, alhasana biashri amthaliha, ukitoa sadaka alhasana biashri amthaliha, ni kumi kumi tu. Ila funga, nani anajua malipo yake? Hakuna anayejua malipo yake. Hata mtume wetu Muhammadun wa alayhi afdalu salatu wasalam hajatuonyesha malipo ya funga, illa sawm. Mwenyezi Mungu anasema fa innahu li, swaumu ni ya kwangu mwenyewe, mimi ndiye mwenye funga, siingiliwi. Wa ana ajizi bihi, na mimi ndiye mlipaji wa funga, najua mimi. Kwa hiyo malipo ya funga ameyadhamini na kuyachukua yeye mwenyewe muumbaji wetu Allah Jalla wa Ala, ndiye atakayeweza kutulipa funga. Kwa nini imekuwa hivi kwamba asiyamu sirrun baina al-abdi wa rabbih? Funga imekuwa ni siri kubwa mno, siri kubwa sana kati ya mja na muumba wake. Hapa wote tumejaa katika msikiti, aliyefunga anajulikana na Allah peke yake. Mimi sikujui kama umefunga ama umekula, umekuja hapa unatulaghai. Wewe unajijua wewe na Allah, hata mkeo hajui. Kuna watu akishamwona mke kaenda sokoni hurudi nyumbani, akisema kwamba kasahau kitu, anaingia ajifungia la kiporo, anatoka anafuta. Allahumma innaka afu tuhibbul afa fa'fu anni ya karim. Bas, nani anajua hilo? Hakuna mwenye kujua.
Hii ni siri kati ya mja na aliyemuumba, na ndio maana kadhamini malipo yake. Kila aliyekuwa katika madrasa hii, hii ni madrasatun tarbawiya, ni madrasa ya kimalezi, tunazilea nyoyo. Kama ulivyoingia, umeingia kwa kasi gani? Ulikuwa na daftari wewe, ukawa na kalamu, ulimsikiliza mwalimu, au umekuja humu ndani ili muradi tu kwamba umeingia darasani, umekaa katika faslu, katika maqala desk, lakini kumbe akili yako haiko hapa. Utatoka kama ulivyoingia na hauna utakachokipata. Madrasa imekushinda, mzazi kapoteza ada zake, umepoteza muda. Hapa ni chuo kitutoe katika hali ya maasiya, kitupeleke katika taa. Ikitoka Ramadhani tuwe ni wanafunzi bora tunaoweza kutabiki, kuyafanya yale tuliojifunza ndani ya siku 30. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao. Hakika mada yetu ni ndefu, hotuba yetu imesheheni mambo mengi ya Ramadhani ambayo walilahi alhamdu bado kuna Jumaa takriban 3 tukiwa hai, tutaendelea kupashana. Kikubwa madrasa hii tuitumie kama ni chuo cha kutengeneza tabia zetu na kuinyoosha miili yetu kunako matamanio mbalimbali. Hadha wa sallu wa sallimu ala imami al-mursalin wa qaid al-ghurr al-muhajjalin. Faqad amarakum Allahu bis-salati was-salami alayhi fi muhkam tanzilihi haythu qala azza min qa'il inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin wa an azwajihi ummahatil mu'minin wa an at-tabi'in wa tabi'ihim bi ihsan ila yawmiddin wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wasta'sil sha'fatahum wa la tad'a lahum min baqiya. Allahumma asqina min faydika al-midrar waj'alna min adh-dhakirin laka bil-layli wan-nahar al-mustaghfirin laka bil-'ashiyyi wal-ashar. Allahumma ighfir lil-mu'minina wal-mu'minat wal-muslimina wal-muslimat al-ahya'i minhum wal-amwat innaka sami'un qaribun mujibud du'a. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil-'adli wal-ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun.